Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, mmoja kati ya habari ambazo sasa hivi hapa ina trend huko mitandaoni ni kufuatia kwa habari za binti wa Dida Shaibu. Tunafahamu kwamba Dida alikuwa ana mtoto mmoja wa kike, ni mkubwa tu na alikuwa bado yupo masomoni, na kufuatia kwa taarifa ambazo zimetufikia tokea siku ya jana baada ya kifo cha mama yake mzazi ni kwamba binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Samira ilibidi arudi kwa ajili ya kushuhudia au kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mama yake, na hicho ndo kitu ambacho kime happen. Of course tunafahamu kwamba hatujapata picha wala video ambayo inamuonyesha ambayo ya kwenye tukio la msiba ambao Samira alikuwa anaonekana, kutokana na kwamba of course yuko katika hali mbaya. Tunajua kabisa kwamba vipindi kama hivi, kufiwa na mama mzazi, lazima mtu uwe devastated, lazima uwe kidogo umepagawa kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba ni mtu wa karibu kuliko chochote hapa duniani. Umeona? Kwa hiyo Samira hajaonekana kabisa katika msiba, lakini alikuwepo, lakini ndugu waliamua kumweka kama kidogo kumuisolate kidogo na mazingira ya waandishi wa habari ili kupunguza kidogo ile frustration kwa namna moja au nyingine kwa binti huyo, kwa sababu umri wake bado sio mkubwa, ni bado binti mdogo, lakini anajitambua vizuri kabisa. Nadhani atakuwa amezidi hata umri wa miaka 18. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba baba mzazi wa Samira amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari na ameelezea situation nzima jinsi ilivyo, na kitu ambacho nimenoti kuhusiana na baba mzazi wa Samira ni kwamba kwa jinsi ambavyo alivyoongea ni mtu mzima, of course ukitazama tu ni mtu mzima, lakini ni mtu ambaye anaonekana na upeo mkubwa sana wa kuelewa. Amejibu maswali ambayo anaweza kujibu, maswali ambayo watu wanaweza wakafahamu, lakini kuna maswali mengine aliona kabisa haya yamevuka mipaka, yanachimba sana ndani, akaepuka hayo maswali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mtu ukiona kuna baadhi ya maswali hajibu, it means kwamba yuko very conscious kutokana na kuna vitu fulani hivi personal huwezi ukaviweka wazi. Kwa mfano, aliulizwa swali kuhusiana na kipindi ambacho Dida anaumwa, ambaye ni mzazi mwenzie. Je, alipata fursa ya kuja ya kumuuguza kipindi ambacho anaumwa? Na yeye akasema ukweli kabisa kwamba yeye alikuwa amesafiri, alikuwa safarini na mpaka anarudi ni kwamba ni kipindi ambacho alivyorudi Dida tayari alikuwa amezidiwa na hakupata nafasi ya kuzungumza naye. Kwa mpaka Dida anafariki ni kwamba yeye hakupata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu alivyorudi alimkuta tayari hana, yani alikuwa yuko ICU, hata huo uwezo wa kuzungumza na watu haukuwepo. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na hali ya Samira, akaeleza kwamba of course Samira kweli hali yake sasa hivi sio nzuri kutokana na unajua kabisa kwamba amekutwa na hili tatizo na hii issue, mtu ambaye ni mlengwa namba moja ni yeye Samira. Kwa hiyo it means kwamba yuko na hali mbaya kutokana na kwamba ni habari hiki kilichotokea lazima kitakuwa kimemuumiza zaidi. Umeona? Lakini pia aliulizwa kuhusiana na swali la kwamba je, kwa sasa hivi baada ya mama mzazi wa Samira ambaye ndo Dida kufariki, je, Samira ataishi na nani? Moja kwa moja akasema kwamba of course wazazi wako wawili, baba na mama. Kwa hiyo kama mama hayupo basi baba anachukua hayo majukumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka, ni kitu ambacho ni very common, kina make sense. Kwa hiyo alijibu hivyo, lakini alirudishwa kwenye swali la kwamba je, kwa kipindi ambacho ulivorudi ukamkuta Dida yuko na hali mahututi, je, haukuzungumza naye? Labda alikutambua, hata ulienda kumtazama akakutambua we ni nani, uko pale, akajua kwamba upo hospitali kumtazama, akasema kwamba hivyo vitu hawezi kuviongea na akashukuru, akasogea pembeni. Yani clear, short and clear kama hivyo, jambo likawa limenyooka. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa mzazi mwenzie wa Dida, baba mzazi wa Samira ambaye anaitwa Mchops. Umeona? Kwa hiyo alijibu hivyo, interview kama imeisha hivyo. Lakini baada ya hapo bwana, watu of course wamekuja kuweka maoni yao. Lakini ukiachana na hilo pia kuna sasa hivi hapa kuna picha nyingi sana zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Samira mwenyewe akiwa yuko na Mama Dangote. Unajua kwamba WCB pale wafanyakazi na mabosi wanaishi kama familia. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kumuona Samira ambaye ndiye binti wa Dida akiwa yupo na Mama Dangote. Kwa hiyo kuna picha hizo zimesambaa, kuna picha na video pia za Samira akiwa yuko na mama yake.
Lakini kitu kingine ni kwamba tunafahamu kwamba Samira ndo alikuwa kipenzi cha Dida. Unajua Dida alikuwa na mtoto mmoja tu, ndo huyu huyu Samira, na yeye mwenyewe Dida pia alieleza kabisa kwamba mwanaye hatakuja kuchezewa kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye anateseka, anafanya kazi kwa ajili ya mwanaye aishi vizuri. Kwa hiyo hata kama amemposti mitandaoni na watu wanamfahamu, hata kama akipata umaarufu hakuna mtu wa kuleta vitu fulani hivi kumharibu binti yake. Kwa hiyo ni kutokana na kwamba aliweka wazi kwamba ni kutokana na misingi ya malezi ambayo amempa binti yake huyo. Lakini ukiachana na hilo, kitu ambacho ni habari njema pia ambayo imetufikia ni kwamba Diamond of course yuko Zimbabwe, ana show kule leo, ameshindwa kuhudhuria katika msiba wa Dida. Lakini kitu ambacho tulichokiona ni kwamba pamoja na Diamond kuonyesha jinsi ambavyo msiba huu ulivyomgusa, kitu kingine ambacho Diamond ameamua kukifanya ni kwamba amempatia majukumu Maulid Kitenge atangaze na kuweka wazi kwamba yeye Diamond Platnumz akiwa kama yeye na taasisi nzima ya Wasafi, kwanza kabisa wametoa shukurani kwa watu wote ambao wamewasapoti, watu wote ambao wamejitokeza katika mazishi ya mfanyakazi mwenzao. Ametoa pole kwa familia, lakini pia vile vile ameshukuru Mheshimiwa Rais, naye pia ametuma salamu za rambirambi, kitu ambacho of course kinakupa moyo, kinakupa nguvu. Umeona kama Mheshimiwa Rais naye pia amenotice kwamba mnapitia wakati mgumu, kuna mwenzenu amefariki na nini, ni jambo zuri sana na linakutia nguvu kupitiliza katika wakati huu mgumu. Kwa hiyo wamemshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa hicho alichokifanya, na kikubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais amepiga simu kabisa kuwapa pole timu nzima ya Wasafi na pia vile vile kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba wa Dida. Umeona bwana, jambo sio jambo dogo hilo. Lakini ukiachana na hivyo ni kwamba Maulid Kitenge pia ambaye ndo mtu wa kwanza kabisa kutangaza habari za kwamba Dida amefariki siku ya jana jioni, leo bwana msibani pale ametoa taarifa rasmi kwamba taasisi ya Wasafi ikiongozwa na CEO Diamond Platnumz wameamua kujitolea kwamba majukumu ya kumsomesha mtoto binti wa Dida ambaye anaitwa Samira, kwamba Diamond amesema yeye ndiye atakayemsomesha mwanzo mwisho, yani elimu yake mpaka pale ambapo mtoto huyu atakapoamua kwamba okay, elimu yangu inaishia hapa. Kwa hiyo jukumu la kusoma, jukumu la elimu kusomeshwa, ambayo nilikuwa ndo jukumu la kwanza nadhani wakati Dida yuko hai, jukumu lake nadhani ilikuwa ni kumsomesha mwanae. Kwa hiyo sasa hilo jukumu ameamua kulichukua Diamond Platnumz mwenyewe, na kwamba amedai yeye atamsomesha Samira mwanzo mwisho. Kwa hiyo pia imekuwa ni habari njema na watu wengi sana wamesupporti, watu wengi sana wamekuja kuweka comments wakiwa wanampongeza kwa utu ambao Diamond ameonyesha. Watu wanampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa support ambayo ameionyesha, ku acknowledge kwamba kuna msiba ambao umewakuta watu wa tasnia kwa watu wa tasnia ya habari kwa ujumla na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.